Jamani, mimi mwenzenu hata sielewi. Naona tu tunapewa tuhuma tu za moja kwa moja. Au wenzangu nyinyi mnaelewa jamani?
We mama unaleta utani. Unaleta utani kwenye kufa. Unajua kinachozungumzia hapa ni mtu kupoteza uhai wake.
Na jambo lilotuleta ni moja tu. Mtoe muuaji wenu ndani sasa hivi.
Sasa da mkubwa. Apige simu baba basi jamani eh?
Hivi kumbe nani nyinyi mjamsikia Chiku? Chiku kasema baba aachwe sasa hivi yuko angani huko kwenye mawingu. Ili swala tuhangaike nalo sisi wenyewe.
Oya mafande, fanyeni kazi yenu basi.
Wewe usipokee maafande wewe. Wewe vipi? Afande baba kaja hapa kazi yake haijui. Usimfundishe afande kazi yake. Kila mtu anafanya kazi yake. Wewe nenda kafanya kazi yako katurubai huko.
Kwenda huko.
Kwenda nini?
Unajibu kwa dharau kwa sababu mwanangu kafa.
Hii huyu vipi?
Unajibu kwa dharau kwa sababu mwanangu kafa.
Wewe niache bwana.
Wewe, hebu mwache.
Jamani.
Wewe.
Jamani anamuua huyu vipi?
Huyu sio kumbe mshenzi eh? Wewe mtoto huyu kaniachia mimi babake. Kakangu kaniagiza. Utakumua mbele yangu?
Unajibu kwa dharau kwa sababu mwanangu kafa.
Hebu tusikilizane. Naona hamtaki kutii sheria isipokuwa kwa shurti.
Hakuna muuaji hapa.
Wewe nitakutia vibao sasa hivi.
Oya afande, mtoe humo.
Hebu sikilizeni sisi sasa.
Chukua sheria mkononi eh?
Tulieni.
Da mkubwa. Da mkubwa. Fanyeni kitu basi eh?
Sasa tufanyeje kaka Kobisi jamani? Na kila siku tulikuwa tunasema Kobisi ongea na mwanao. Aache mimi hasira yake, ongea na mwanao. Sasa unaona sasa mtu anaenda kufia gerezani jamani.
Dada nyamaza na wewe sasa unalia nini?
Na wewe utapandisha pressure bwana, nyamaza. Hali yako naiona.
Tuzika nani sisi jamani, Cholo anaondoka hata kazi zake. Mungu wangu jamani, Mungu eh.
Nyamaza bwana, wewe unamzidisha mwenzio pressure hapo.
Basi, Amina.